Ilifanya niweze kuingia box yake, kuingia box siku hizo. He was very firm, a very firm person with his words. Na hizo words anaposema ana translate it becomes a reality. Akisema nitafanya hivi, kweli hata ichukue muda mrefu namna gani, ilikuwa inatimia. Tumeishi na mzee kwa maisha tu kidogo. Mungu alitujalia uhai na maisha, tukaanza in a place called Tena.
Frank alipenda kanisa sana na akanipeleka mpaka kwa kanisa yake, akaniambia ninataka kukuonesha vile kanisa inatengenezwa, na ako na kanisa ametengeneza hapa chini inakaa kama safina. Alitengeneza hiyo kanisa kwa kutumia ujuzi wake wa engineering. Tukawa tumeweka floor kwa hiyo kanisa, tulikuwa tuna mpango, tumetengeneza madirisha na milango. Bahati mbaya ameenda. Kwa hivyo Canon na familia, mimi nitasimama na nyinyi tumalize hiyo kanisa. Jambo la pili, Frank alikuwa mwekezaji na tukikaa na yeye alikuwa ananifurahisha sana akisema, sisi watu wenye tuliishi hapa nyumbani, ukipata kitu chochote tuwekeze pesa zetu wapi? Nyumbani. Tujenge nyumbani ili watoto wetu wapate kazi, ili tuweze kusaidia watu wetu. Na hivyo ndio mliona anafanya huko kwa sawmill, alikuwa anatengeneza mablocks na vitu nyingi sana. Kwa hivyo njia moja ya kusaidia familia yake, mkiwa mnataka kununua vitu za ujenzi, tafadhalini tusaidie Frank kwa hiyo biashara yake, kwa sababu pia tuko na mandugu na madada zetu karibu 30 ambao wameandikwa pale, si ndio?
Frank nimemjua sana katika eneo wanaishi kule, nyumba yao iko Kaloleni. Nimekuwa diwani wao, kansla kwa miaka 20, na dada yake akiwa Margaret Magi akiwa mmoja wa my campaigners kule Kaloleni. Frank nilimjua vile seneta amesema, akiwa kule Kaloleni akifanya biashara hapo Buruburu, akifanya kwa Kenya Power Lighting. Natoa rambirambi zangu kwao na kwa familia yao mzima, na kushukuru watu wa Banja kuja kumzikisha mtu ambaye alikuwa wa maana, anapenda watu, mtu ambaye amesaidia kanisa letu la PAG. Nimesikia historia yake, nasema Mungu aiweke roho yake mahali pema.
Wapi? Hiyo ni ukweli. Atafuta cabinet, afute polisi, afute nini, lakini hawa watu mimi nimeongea na hao watu wanasema Bwana Ruto, you must pack and go home. Anafanya kazi na huku kando anajikaza na biashara, na nimemjua kama mtu mkarimu, a very generous man, a very smart man. Kwa hivyo watu wa Banja mumepoteza mtu wa maana sana kwa hii jamii yenu, na mimi ningependa kwamba familia ambayo imebaki muendelee kushika jina la Mungu. Tunajua kwamba Frank wengine watazaliwa ama namna gani? Kwa hivyo mimi nilikuja tu hapa kusema pole. We have been with you kwa Nairobi, tulisaidiana kule Nairobi, lakini siku ya leo tunampeleka Frank aonane na Mola, na sisi wote hiyo barabara yote tutapitia.
Mimi naitwa Mheshimiwa Ladwa, nikiwa mtoto wenyu na nikiwa mtoto wa PAG, na sina mambo mengi leo, ni kutoa rambirambi zangu. Na mimi tulipopiga hii kura, Mheshimiwa Osotsi anasema kule bungeni mimi nimehesabika, nilipiga no na nikasema no. Na sisi tunasema yale Gen Z wanafanya tunawasupport, na pia tunasema Wasitusahau, wasisukume wazee sana kando. 2027 gavana wa Vihiga, Mungu awabariki.